Wapenzi katika imani, huu ni wasia wangu ambao napenda kuutoa kwa wale vijana ambao waliobahatika kuoa na wale ambao hawajabahatika kuoa na wale wasichana ambao walioolewa na wale ambao hawajabahatika kuolewa. Haya ni masala ambayo kullu muslimin, kila Muislamu anatakiwa ayajue. Ndoa zetu zinaharibika, ndoa zetu zinasambaratika, ni kwa sababu hizi haki ukiwafuata hawa wanandoa hakuna anayejua hata mmoja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke hakubali kuolewa mpaka hizi haki azifahamu. Mwanamume hakubali kuoa mpaka hizi haki azifahamu. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi mtu anaingia kwenye ndoa hajui hata haki moja, na haki labda anayoijua peke yake ni haki ya tendo la ndoa basi, kwa sababu hicho ndo kilichompeleka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, bwana mume atakapomuita mke wake kwenye kitanda akakataa, tuelewana vizuri, mume akalala hali ya kuwa na hasira, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Hilo ndo analijua tu, lakini haki nyingine hakuna kitu, pua kabisa. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu na dada zangu, hizi ni haki muhimu katika ndoa zetu, ili tuweze kulinda na kuchunga na kuhifadhi ndoa zetu.